Mafuta kama mlivyokumbushwa katika somo la kwanza kwamba ninyi mababa ni wapakwa. Wapendwa watawa, wapendwa familia ya Mungu, nilienda kwenye parokia moja kutoa kipaimara, halafu nikawauliza wale watoto, katika sikukuu za kanisa ipi kubwa zaidi? Wote wakajibu kwa sauti kabisa, Noeli. Nikawaambia kwa nini? Wakasema ndio wakati wanakuwa likizo, wanasherehekea vizuri nyumbani, wakati mwingine wanapewa nguo mpya na hivi. Na pia ni wakati ambapo kuna wageni wengi waliokuwa safarini huko wanakuja. Na ni kweli ukitazama kwa macho ya haraka haraka, Noeli inashangiliwa sana. Unakuta ndio watu wamevuna, wameshavuna, wako vizuri, kazi sio nyingi sana, hali ya hewa pia inakuwaga nzuri sana. Kwa hiyo rahisi sana kuanguka katika huo mtego wa kufikiri kwamba Noeli ndio sikukuu kubwa kupita zote. Lakini ukweli ni kwamba sikukuu kubwa kupita zote ni Pasaka. Pasaka kwa sababu Kristo angalizaliwa halafu asiteswe na kufa na kufufuka, tusingalipata ukombozi. Tusingalipata ukombozi. Na Kristo mwenyewe alijua hilo vizuri tu. Ndio maana alitaka hilo fumbo liendelee kuadhimishwa tena na tena na tena. Kwa ajili hiyo basi, ile Alhamisi jioni, kama sehemu ya wosia wake, akaweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu kuadhimisha fumbo hilo kubwa. Narudia, Ekaristi Takatifu ndio kilele cha kila kitu, na hapo ndio Kanisa Katoliki kwa kweli nguvu yetu iko hapo. Ni kila kitu. Nirudie sasa, kama Ekaristi Takatifu ndio sakramenti mama, mababa, niwaombe leo tukumbushane mambo ya msingi kabisa, madogo lakini yanaweza yakaleta kutokueleweka vizuri. Nianze na vile vitu tunavyovitumia kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Komunyo ile, mkate ule, mkate ule. Nilienda kwenye parokia mojawapo, na siku hiyo kulikuwa pia kipaimara na komunyo ya kwanza kwa watoto walioandaliwa. Wakati ninawagawia watoto Ekaristi Takatifu, nikatambua kwamba kwenye kalisi ile baadhi ya zile hosts zilikuwa zimetoboka, zimeliwa sijui na wadudu gani wale, bookworm or something. Nyingine zimekaa kaa kama robo tatu vile, nyingine zimechoka ngumu kweli. Nikawa najiuliza, huyu mtoto anayepokea Ekaristi Takatifu kwa mara ya kwanza anafikiri Yesu yukoje? Anapata picha gani? Nirudie, Ekaristi Takatifu ndio sakramenti mama. Sasa mababa, niwaombe sana na ubizi wenu, najua mnasaidiwa na Wasacristians, na wewe mwenyewe uchunguze baba, tafadhali sana, chunguza Kama ziko katika hali nzuri. Nyingine zimekaa sijui mwaka, ni ngumu, yani hata kuvunja tabu. Sasa mababa, naomba tukubaliane, usiweke zile host zikae zaidi ya miezi mitatu, na kuomba. Hata kama unakaa mbali kiasi gani, unaweza ukapiga simu kwa sister pale Roma Complex kwenye duka letu, ukamwambia nifungie host nipelekee kwa basi au kwa gari gani, chai maharage au nani, sio zitakufikia. Kwa naombeni sana hii mambo ya kulundika Ekaristi mpaka zinaharibika si sawa. Yesu wa Ekaristi ni chakula, lazima kiwe chakula safi. Nadhani hapo tumeelewana. Naomba sana, naomba sana. Na pia wawe wanachuja, baada ya muda kuna mavumbi vumbi yasiingie kwenye vikombe vile. La pili ni ile divai tunayotumia. Najua Dodoma tuna bahati, kati ya mikoa yote ya Tanzania Dodoma ndio pekee inazalisha divai safi, mizabibu inaota. Na kwa sababu hiyo basi watu wengi sana wanatengeneza divai hata nyumbani. Watu wanatengeneza kama wanavyotengeneza komoni, si rubisi au mbegi nini. Hapa divai ipo. Sasa kuna wengine huwa tunajisahau, tukiona yeyote anauza divai tunachukua na tunaitumia tu kwa ibada ya misa, au kwa sababu ni rahisi, au kwa sababu tumeletewa zawadi. Naonaga wanapoleta vipaji waheshimiwa hawa waumini wetu, wana tabia ya kuleta divai zilizoandikwa altar wine na nyinginezo na nyinginezo. Hizo naomba msizitumie kanisani kwa misa. Ikiwa umeletewa hiyo, ndugu yangu, baada ya misa jioni umechoka, kanywe chumbani kwako, usilete altareni. Divai inayotakiwa kwa misa ni ile ambayo inakubalika kimataifa, ni ile divai inayotoka Spain. Hiyo wote muone, na Wakristo wangu mnaoleta divai kama vipaji, divai ya misa ndiyo hii, na hii inapatikana kwenye duka letu pale Roma Complex, zipo za kutosha na tumemwaga mzigo wa kutosha. Mwaka jana mapade niliwaonjesha bure, mwaka huu mpate bure tena Kanunue kule dukani. Kwa naomba hilo lieleweke, tutumie divai safi kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Hilo la kwanza ambalo nilitaka tuwekane vizuri. La pili ni wakati wa kuadhimisha misa. Najua wengi mnaadhimisha vizuri, sina ugomvi na padri yeyote. Tatizo langu ni kwa mapadre wachache, uwe wa shirika uwe wa jimbo, haidhuru, wewe ni padre unayefanya kazi Dodoma, wanakuwa na tabia ya kuwa na simu juu ya altare. Akiulizwa anasema na message ya haraka nasubiri bana, sijui itaingia saa ngapi. We, kweli unaadhimisha misa alafu unasubiri message? Message ni ya Mungu tu ndio kubwa. Ekaristi narudia ni mama wa zote. Na kuombeni sana mapadri, hizo simu acha chumbani. Kama uwezi unafikiri watakuibia, zima alafu ndio mfukoni. Sio pale unainua Yesu wa Ekaristi alafu kisimu chako ina tulu tulu Alafu unaanza kuhangaika, sijui uachie Ekaristi, sijui uzime simu. Tafadhali na baba, naliomba hilo tukae vizuri. Lingine ni swala zima la kuabudu Ekaristi Takatifu. Wengine najua mnafanya siku ya Alhamis, wengine Jumapili jioni. Hayo ni Na waacheni, mnaamua wenyewe kufuatana na mazingira unaishi. Sasa wengine tunajisahau mababa. Wakristo wanakuja Alhamisi hii wanaambiwa paroko amesema hakuna. Wanarudi juu Alhamisi ijayo paroko amesema haipo. Mfululizo mpaka wanaamua kunipigia simu. Baba Askofu, huko kwetu Ekaristi imekuwaje tena? Sasa badala ya kuwafuata mmoja mmoja, na waombeni sana mababa. Please, mkisha panga utaratibu wa kuabudu Ekaristi Takatifu, tafadhali jitahidi uwepo. Kama ni dharura, utawaambia tu Jumapili kabla, jamani, Alhamisi hayo naomba sana, nina dharura na mkutano sijui na nini, lakini otherwise naomba tuwepo na tuifanye jinsi inavyostahili kwa heshima zote. Tuendelee. Tabernakulo. Tabernakulo ni mahali ambapo tunaweka zile host zilizobarikiwa ambazo zimebaki, sawa. Lakini wengine hasa kwenye monstrance ile ya uonyesho, wengine huwa tunasahau kubadili, inakaa miezi miezi. Ile nyingine ni rahisi kwa sababu kila Jumapili utakomunisha hivyo, lakini ile monstrance inasahaulika. Ni waombe baba tujiwekee utaratibu kila mwezi tubadilishe, tuweke mpya. Tafadhali sana, na ile tuitumie wakati wa misa au wakati mwingine. Baada ya kusema hayo, wapendwa, naomba sasa niseme kuna mengine mengi ambayo ningependa tukumbushane, lakini mengine yapo kwenye kitabu hiki. Sura imebadilika kidogo kwa sababu ni toleo jipya, toleo la 4 la mwelekeo, kitabu cha jimbo letu ambacho niliagiza kila padre awe nacho na walei pia na viongozi wa jumuiya na pia kila mtu. Ndani yake ina mwelekezo, mwongozo, dira kama jimbo tunakwenda wapi. Watu wengine anakuja nauliza, hii sasa jimbo hili dira yetu, jamani, nimeshatoa tangu nifike hapa alafu bado nauliza kweli? Kuna mapadri vitu vingine wananiuliza nikienda kipaimara, najiuliza huyu padri ngoja, si viko humu? Kwa nini mababa hamsomi? Baadhi wengi mnasoma najua. Najua Baba Luambano anapenda sana kuikoti hii nikiwa kanisani kwake na wengine, lakini bado tumejisahau. Sasa hii mpya hii, kuna chapter mpya imeongezwa strictly kwa ajili ya mapadre, strictly kwa ajili yenu mapadre. Hiyo ni sura ya 4 ya kitabu hiki. Inasema miiko 10 ya mapadre. Miiko 10 ya mapadre. Niwasomee? Ah, siwasomee. Nasomee mbili tu au tatu. Ya kwanza anasema paroko na paroko msaidizi msipishane kauli. Kwa sababu wengine tunapishana kauli, tunagawa watu, tunafanya makundi. Naombeni sana mababa, tusipishane kauli tafadhali sana. Ingine anasema hivi, mapadre msitumie maneno makali mno mababa, au adhabu kali mno kupitiliza. Ni vizuri kukosoa, lakini tufanye kwa upendo. Kingine linasema hivi, ukialikwa kwenye sherehe usiwe mwisho kuondoka, na mengineyo. Sasa leo tunahakikisha wote mnapata nakala hii. Itakuwaje? Tutaona mbele ya safari. Nipende kuwapongeza mababa kwa jinsi mlivyojitahidi kuadhimisha masakramenti mbalimbali. Lakini kuna sakramenti moja ambayo ningependa tufanye zaidi, Natamani tufanye zaidi. Ni sakramenti ya ndoa. Ninapotazama vitabu vyetu, wengi nakuta wamefanya bariki ndoa 2, 3, 5, 10, imejitahidi sana, lakini liparokia likubwa. Suria, wale wanaoishi bila ndoa wako wengi. Mababa, naomba tuongeze juhudi please, kwa msaada wa viongozi wetu na makatekista. Lakini zaidi ni maandalizi yenyewe ya ndoa. Kuna mlei mmoja aliuliza wakati tunafanya mchakato wa sinodi, akasema hivi, ninyi mapadre mnapata training seminari, mnafundishwa miaka 7 hata zaidi mpaka mfikie upadre. Sasa kuwaje sisi watu wa ndoa mnatufundisha nusu saa kwa siku 3, alafu mnataka tuishi vizuri kweli? Hamuoni mnatuonea? Which is true, there is a point there. Tujijitahidi sana dakika 45, na wakati mwingine paroko unakuwa hata hupati nafasi au padre katekista anashughulika pale. Sasa ili kuondoa mkanganyiko huo, nimeandaa kitabu cha ndoa. Nilishakisema tena, lakini ni kama vile sikusikika kwa sababu watu hawanunui, sioni mkinunua. Niombe mababa, paroko, baba padre, uwe na nakala yako na uwanunulie makatekista wako wakusaidie kufundisha. Kitabu hiki kina yote muhimu, the basics are here. Halafu pia muwashauri vijana wanunue, wajisomee. Yako mengi mazuri sana, si kwa watu wa ndoa tu, hata vijana wanaojiandaa kwenye uchumba, watu ambao wameshaingia kwenye ndoa tayari, baba aje, mama afanye nini hivyo. Kwa hiyo naombeni sana tushakarike katika hilo. Baada ya kusema hayo, nashukuru kengele na tushangilia. Naomba na mimi niwashangilie mababa, mmefanya vizuri sana, hongereni, hongereni, hongereni. Kweli mmechakarika tena katika mazingira magumu. Waumini, upadre ni kazi ngumu kweli kweli kabisa. Padre anayefanya kazi yake vizuri ni ngumu jamani, ni msalaba huu, msifikiri ni rahisi hata kidogo. Padre anaweza akawa amepanga mipango yake hivyo, alafu anatokea mtu mwenye shida, sijui mgonjwa wangu anakufa, lazima aache yote, hata kama ni kula aache aende. Padre anayechakarika ni sadaka, nakwambia. Kwa hiyo mababa hawa wanafanya vizuri sana. Baba, nawashukuruni sana kwa ujumla wenu, tunawaombea. Ndio maana nitawaomba wale waombee sana, muendelee kufanya vizuri. Najua mnaishi katika wengine shida kidogo, usafiri hamna, wengine mnapiga mguu sana, wengine baskeli hivyo. Tukawa tumeweka kama mradi kwetu, mpango wetu ule kwamba kama jimbo tununue angalau gari moja, tuwe tunagawa kwa zile parokia ambazo tunajua hawawezi kununua. Lakini kwa hilo sijui aliyeniangusha ni mapadre ninyi au ni walei, sijajua. Kwa miaka miwili hatujaweza, tumenunua tu gari moja sofa moja na nusu niseme. Shida ni nini mababa? Shida ni nini walei wangu? Nilikaa na washauri wangu pamoja na baadhi ya waumini, wakaja na wazo zuri. Na kabla sijasema hilo wazo, naomba nichukue nafasi kuwashukuruni sana tena sana mapadre na walei wangu wote kwa jinsi mlivyo niliinua jimbo lenu vizuri tulipofanya ule mchango harambee kuu kwa ajili ya jengo la utawala. Asante, asante sana, kwa sababu ndani ya Jumapili moja tu tuliweza kuraise zaidi ya shilingi 170 milioni au zaidi kidogo. Jumapili moja tu. Kwa hiyo mlinitia moyo nikajisikia raha sana. Nawashukuru sana. Sasa katika kile kikao, waheshimiwa wangu washauri na wale walei waliowakilisheni wakasema, sasa kwa nini tusiige hicho kwamba kila mwaka hatujengi kila siku nyumba ya utawala, sio kwamba sio mwaka huu tena, mwaka unaokuja na kila mwaka iwe ni utaratibu, ni utamaduni wetu kwamba kila mwaka tutachagua Jumapili moja tunayokubaliana kufanya harambee kuu kwa matumaini kwamba tutapata nyingi hivyo kwa ajili ya kununua gari. Tukifanya hivyo tu Jumapili moja tunaweza kununua magari matatu kwa mpigo. Mnasemaje hapo? Kama mmekubali pigeni makofi basi.
Na washukuruni sana. Na hiyo ni equalizer nzuri sana. Kwa sababu unajua ukipanga ule mkeka ule anaopangaga Baba Masele, kuna parokia ukiwapangia milioni 1 wanaona utani tu. What is milioni 1? Parokia nyingine ukiwapa 200,000 wanatoka jasho kubwa, hawafiki. Lakini ile harambee kubwa ile equalizer, mambo yanakwenda na mambo. Nashukuruni sana kwa hilo. Nimalize kwa kuongea nanyi wapendwa sana walei, asanteni sana kwa kufika. Asanteni sana kwa support mnayowapa mapadre. Najua hapa na pale kuna mapadre wamewakwaza labda. Naomba nichukue nafasi kuomba samahani kwa niaba yao. Lakini na ninyi mmewakwaza mapadre. Hapa na pale wengine mmewakwaza mapadre pia. Kwa hiyo naomba na leo muombe msamaha pia. Tujitahidi kuwalea mapadri wetu tafadhali sana. Ukiona padri yuko mahali ambapo hastahili kuwa, kwa saa ambayo hastahili, kwa upole wote mwambie padri, sasa ukisogea sogea kule parokiani itafaa. Na kama umemkaribisha nyumbani ukampa bia mbili ukaona zinamtosha, mwambie pale zimeisha, asante sana, kwa heri. Tukifanya hivyo na kutuombea tutafika salama. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa itafuata.